Jamani, muda wa kusubiri umetosha.
Yes.
On the stage tunamleta mmoja wa wafalme wa stand up comedy Tanzania.
Na
Yeye ni
the best MC of the year. Mgogo kutoka Swaswa. Kashakula sana kambale wa bwawani. Kashakula sana milenda. Hakuna, kuna siku nilikuwa naongea akasema hivi hamna mlenda mtamu kama wa kutwanga na mlenda mbata. Ndio.
Si mwingine ni MC Pilipili.
Emmanuel Makofi mengi sana kwake.
Asante sana. Nilijua tu mamangu atasimama video ikiwepo. Unajua iko energetic automatically. Yaani mama alikuwa hajasimama, alipoona Bwana Jay kashusha hivi. Nikaona huyo, nikasema ah, mama wewe, hata kuchezea kuonekana kwenye video. Haleluya. Unajua kwenye video hata wakiwa wanarekodi live. Unajua hata kwenye maombi unaweza kuwa unaomba kawaida in a very normal way. Like ashinda labo sakra seka. Sasa ngoja video ianze kuja upande wako. Unajua upako huo unaendelea kushuka kwa kadri unavyo. Video ikisogea tu pale sasa Bwana wa majeshi. Jehova. Na unaambiwa ukitaka uingie kwenye maombi ghafla bila kutarajiwa, panda bodaboda za maili 2. Panda bodaboda, ukipanda bodaboda, unajua unakaa kwenye bodaboda. Yaani uko hapa kwenye bodaboda na bodaboda ndio hiyo imeachia. Bodaboda iende ipandishe bamzi ikate kona. Unasikia Jehova anajikabidhi mikononi mwako Bwana. Mlinzi, damu ya Yesu tangulia mbele. Lakini watumishi pia wanapoombea watu, sijui kwani wakiwa wanaombea wasichana. Yaani huwa inategemeana na muonekano wa msichana, eh? Kama msichana is very beautiful na mtumishi ndio anazama, oh Bwana wa majeshi. Na hapo wimbo wa kuabudu ndio umeachilia. Na wewe hapo mpaka ile sura ya kilokole imekuja. Unajua kuna ile sura ile ya kufanya. Hata akishaona ni nani anataka nimuombee hapa, akasimama msichana mrembo, very beautiful. Unajua anamwambia haya, songa mbele, songa mbele. Sogea mpaka anasogea mpaka hapa. Nikuombee nini binti? Niombee nipate mume. Oh my gosh. Nyanyua mikono yako juu. Watumishi unajua wako very nice. Okay, akiona binti anainuka amuelewi rangi yake wala msomi. Kama nataka nikuombeni, binti akasema nani atoa maombezi? Yule binti akasimamia kule hivi. Tasikia binti, Mungu yuko kila mahali. Atakufikia huko na tatizo lako. Usihangaike. Usiinuke. Sema ndugu zangu, hivi naomba tumeisoma bado, sababu nilikuwa naangalia hapa blaza, haya maji blaza mnakunywa kweli ama uongozi ulioko madarakani? Maana nao maji sasa hivi maji eh? Eh? Ah, sawa sawa. Maana unajua sasa hivi bado unaweza ukaingia ukaikuta huko baba, naomba maji. Maji yanaisha, maji ya pili, unataka kuoga? Ongeza maji mengine. Mwambie blaza vipi, unasikia maji ni uhai. Kipindi hichi ndio unajua maji ni uhai. Hali ishashika. Maji muhimu sana. Unaambiwa ukiona unatetewa, wanatetea, ukiona mtu anaanza kutetea, maji ni uhai. Ama nyumbani, sio lazima uambiwe hali imekuwa mbaya. Ukiona mnafululiza, ukiona mboga inaanza na story, ujue hali si nzuri. Nasikia mwanangu, matembele yanasaidia macho kuona. Ah, naomba lete nyama, macho nayo itanisaidia. Sema mwanangu, mchicha. Hamjafundisha kuhusu mchicha. Hali sasa hivi imeshafika.